Mvumbuzi tajika ulimwenguni alisema hivi na ninanukuu, "Thamana ya wazo inadhihirika katika matumizi yake," mwisho wa nukuu. Mabadiliko ya mbinu za uzalishaji, mawazo ya uvumbuzi na utendakazi, haya yote yamechangia katika kufaulu katika hali zote za maisha, hususan yale ya kawaida. Kwake Mugo Macharia, mwanzilishi wa Noma Green Plastics, amejishughulisha na plastiki zinazotumika akiwa na msukumo wa kupata suluhu ya kudumu kwa kero la uchafu unaokumba jiji la Nairobi na kuanzisha mradi wa kuunda vifaa vya ujenzi kutokana na plastiki zinazotumika hususan kutengeneza nguzo na za ua. Tupate taarifa hiyo.
Mwaka mmoja uliopita, baada ya kukerwa na swala la plastiki zilizotapakaa kila eneo Nairobi, Mugo Macharia aliamua kutafuta njia ya kuzitumia tena. Kwa hivi sasa kampuni yake ya Continental Renewable Energy COREC inatengeneza nguzo zinazotumika katika ujenzi na ukulima.
There's too much plastic around in our drainages, kwa miti, in our rivers. There's a lot of plastic we just throw away. We take any kind of plastic. Where we get our plastic, we have three main sources. We pick from our environment around us, right? Our Kikuyu area. But a lot of the plastic we get is from the dump sites in Nairobi.
Wateja wake wengi ni wakulima ambao walikuwa wanatumia nguzo za miti na sasa kugundua nguzo hizi mpya ambazo zinadumu na za bei nafuu kulingana na Mugo.
We produce poles primarily for fencing, though we've seen people, Kenyans are engineers, so we've seen people do decking with them, for example. We had a farmer come and they wanted to do passion fruit farming because the kind of supports they were using were getting termites and all, so they came for this option. A lot of guys are doing things we had not thought of when we were starting, which is really interesting to see as well.
Kuna vijana saba wanaofanya kazi katika kiwanda hiki ambapo wanachagua plastiki kutoka kwa uchafu mwingi na kuziweka pembeni kwa viwango vyao kwa ajili ya kuziunda katika sura tofauti. Baadaye nguzo hizi zinapangwa kulingana na ukubwa na muonekano ili kuuzwa.
If you look at wood, and the government banned logging to begin with, right? So our product is a natural substitute for wood. You can even work on it with nails. The same way utagongelea msumari kwa hii, ndio utagongelea msumari kwa hii, right? And it does not rot. Plastic won't rot. It won't be affected by water. It's irresistible to termites, right? Yeah. So in terms of wood, I don't think it's a no-brainer, right? If you pick an option between saving the environment and destroying it, I'm sure a lot of people would go for the one that saves the environment.
Mugo anakadiria kwamba COREC imepiga jeki juhudi za kudhibiti ukataji miti kwa kutengeneza nguzo za plastiki.
We are combating climate change directly by saving our trees, right? So it's all around us if you want to look at it, if you're interested. But if you don't care at all, then my product will still last for 40 years as compared to substitutes. So you better come to me. It gives you better value for money in terms of your lifetime.
Taka za plastiki ni changamoto kubwa katika taifa la Kenya, hususan katika mazingira. Juhudi maksudi zinaendelea kuwekwa na serikali pamoja na watu binafsi katika kulinda mazingira ili kukidhi hitaji kubwa la maisha bora la kizazi hiki na kile kijacho. Umoja wa Mataifa haswa wa tawi la maendeleo endelevu ni kwamba juhudi za kuhifadhi mazingira ni za kila mmoja. Mugo Macharia ni mmoja wa wale wameitikia mwito huu na kutafuta njia za uvumbuzi katika kuhifadhi mazingira kwa manufaa ya watu wote.
Recycling is a duty for us all. I would really urge everyone out there, yourself, your kids, start with recycling in your own home, right? Start by sorting out the plastic and the organic matter and the metal and everything else, and you'll find that they are of more use to you.
Ann Macharia, LookUp TV, Nairobi.
Naam, asante sana Ann Macharia kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, waona ya kwamba vijana sasa wanajihusisha na biashara, si biashara tu.